Mabaya walimwengu.
Mume wangu, mbona hivyo?
Hmm? We acha tu.
Hayo mawazo yako hayo yatakuja kukuua. Shauri yako. Ehe, niambie unakiwaza nini? Maana shingo juu shingo chini, muda wote unawaza nini? Unawaza?
Unajua nini mke wangu? Mimi kila siku nakaa na kutafakari maisha haya lini? Tumeshindwa kufuga kuku nyumbani, hata mtoto hakuna.
Haya yote umewataka wewe mume wangu. Kila siku nikikwambia twende hospitali tukapime, hutaki. Twende hospitali tukapime, hutaki.
Tena sikiza nikwambie kitu kimoja. Hizo habari zako za hospitali hizo. Hizo habari zako za hospitali hizo. Nishakukataza mambo ya hospitali na mimi tofauti.
Sasa utamlaumu nani kama hutaki kwenda hospitali? Hospitali ndo suluhisho ya tiba yetu.
Alafu pia kwambaje kwamba udokta mwili binadamu dokta mwenyewe. Mimi mwenyewe najigundua, nishajiona kwamba mimi sina tatizo.
Una tatizo umejiangalia? Umeenda kucheki? Mume wangu acha ubishi, twende hospitali tukapime tujue tatizo nini. Tatizo ni mimi au wewe?
Ushaanza kuniboa.
Yaani mimi najuta hii ndoa, maskini ya Mungu. Mwanaume mbishi mbishi hata hamu hana. Niliolewa nini na huyu mwanaume maskini? Shem, Upolo. Samahani nakuomba.
Vipi Shem? Ah, Shem lako.
Niambie.
Naona sasa ataonekana.
Nipo Shem bwana.
Aha.
Mimi nina shida hapa, nimevurugwa, redio yangu haiwaki.
Nielekeza nini shida?
Tatizo ni sola ndio imesumbua. Kwa hiyo naomba ukifika hapo barabarani uniitie fundi kwanza mara moja.
Na usijali Shem, hiyo shaisha hiyo.
Poa.
Nikifika habari nitakuche.
Ah, Shem.
Tancheki.
Odi. Odi. Shemeji. Odi. Odi shemeji.
Karibu.
Ah, shemeji unalala. Ah, mimi napiga odi mpaka koo inakauka.
Karibu shemeji.
Ah, asante shakaribia. Labda safi kwema.
Habari yako? Kwema mzima?
Ah, mimi mzima.
Karibu.
Asante, mimi nimeitikia wito bwana shemeji. Maana
Nashukuru kwa kuitikia wito, maana nilimwagiza shemeji Upolo nikajua huyu mtu anachelewa jamani.
sasa ndo nishafika hapa.
Karibu. Ndio hivyo bwana, hapa nani yangu imesumbua, waya hapa.
Unasumbua wewe.
Haiwaki, yani hata nikinani redio haiwaki, taa haziwaki.
Kwa naruhusiwa kuingia ndani?
Ingia karibu.
Eh.
Karibu.
Hapa shemeji yangu hapa. Hapa umeme tayari ushawaka hapa. Hapa. Ehe, umesema ni hapa eh? Ni hapa eh? Okay, ngoja kwanza. Ngoja kwanza hapa. Hapa ishakuwa ngingilinganga hapa. Yaani hapa shemeji, Usiwe na tatizo, ngoja nichukue na nini. Dedi itaongea na nani, ngoja kwanza ni kale tap. Unajua hapa kanyaka kalikatika hapa. Unasikia? Hapa kalikatika. Kwa ndio nimekaunga hapo kashakuwa sawa. Si unaona kule nje huko. Redio hapo utasikiliza za Uganda, Kenya, Rwanda, wapi huko sijui nchi za wapi utasikiliza hapa. Eh. Shemeji. Vipi?
Unasema
Yaani manake niwe naongea umeme nini na kunielewi?
shingapi fundi?
Hapa mimi shilingi 2000 tu shemeji yangu, sio nyingi.
Hii hapa.
Hai, shemeji mbona 5000? Sina change.
Ah, shemeji bwana, nenda nayo, nyingine utakunywa soda.
Ah, shemeji.
Nenda nayo bwana shemu.
Kweli eh? Ah. Si 5000 hii.
Nenda nayo utakunywa soda, kazi kubwa sana ilofanya.
Ah, jamani, Mungu amtupi mja wake. Haya. Yaani weke na mfuko wa shati hapa. Sasa shemeji, mimi nikuache sasa, niendelee na majukumu.
Karibu tena.
Bye.
Haya, karibu.
Haya. Siku nyingine tena ukiharibika niite mimi, mimi ndio fundi wa kijiji hiki. Fundi original. Sio photocopy. Allah. Bye shemeji.
Oh, mke wangu.
Abe.
Kwa hiyo mke wangu
Wapi tena hiyo mume wangu?
sinampelekea yule jamaa mkaa wake huu. Si unajua hapa ndani palipokauka.
Ah, sawa. Lakini utafakari ile swala tuliongea jana mume wangu.
Swala gani?
Si nilikwambia kuhusu kwenda kupima?
Ila mke wangu, kwa nini unapenda kuwa kung'ang'anizi wa maneno? Eh? Hayo masuala ya hospitali kwenda kupima. Kwani ukienda wewe mwenyewe, ukienda peke yako wewe, ukienda peke yako hospitali pale ukaenda kupima, ukajiangalia afya yako kwamba wewe ndo sijui ndo unazaa, uzalishi. Ukaja kwa mumeo ukaja kuniambia kwamba mume wangu mimi nipo kwenye hali hii haifai mpaka twende wote. Na swala hilo kila siku tunaongelea swala moja tu. Mimi masuala ya kwenda hospitali mimi sitaki. Tena ukome. Itafika wakati sasa nashindwa hata kuanza kutafuta hela. Swala la hospitali hospitali. Mwanamke anakuanganganizi tu bwana. Mimi nitakupa talaka. Utaenda kwenu kulima miogo.
Sasa mimi naendaje kupima peke yangu jamani? Tutamjua nani mwenye tatizo? Huyu mwanaume mbona ana shida? Ah, mimi. Ah. Mimi naogopa bwana.
Unaogopa nini? Eh? Unaogopa nini?
Kwanza Eliki, wewe si unajua mume wangu alivyo mtata yule.
Ah, mtata gani? Mimi mwenyewe simuogopi.
Hey.
Umeelewa?
Umeogopi?
Nishakuelewa.
Wewe mume wangu akikuvutia bangi yule. Mnamjua alivyokuwa anavuta bangi?
Ah, bangi kitu gani? Mimi mwenyewe simuogopi.
Hapana Eliki bwana.
Afanya hivyo basi. Basi jaribu hata kunifikiria. Haki ya Mungu.
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa kitu gani? Jaribu kunielewa. Mimi mwenyewe napenda, mimi mwenyewe na moyo. Umeelewa? Mimi napenda.
Wewe naye kukuita tu uje utengeneze hapo sola umezua mengine. Wewe unataka mume wangu wewe anichinje wewe?
Yaani ndivyo nilitengeneza sola.
Ah, Eliki bwana.
Jinsi macho nilikuwa naangaliana. Ah, kuna kitu kaa navuta. Haki ya Mungu.
Ah, kastaki.
Mimi mwenyewe unanionaje? Mimi wako cha nikwambie, mimi wako mimi simuogopi. Umeelewa? Mimi simuogopi. Mimi mwenyewe najiweza. Kwani mimi unanionaje? Eh? Haki ya Mungu.
Wewe fanya hivyo basi.
Ah, mimi nakuonea tu huruma. Alafu najionea huruma na mimi. Mume wangu akija akinifuma na wewe anatuua.
Unajionea huruma gani? Wewe usiogope. Umenielewa? Yaani usiogope kitu chochote. Mimi mwenyewe najiweza, si nishakwambia? Sasa sikiliza Amina. La ya jiko mafiga matatu, toa moja. Uone kama utapika. Kumbuka mimi nakupenda. Ulifikirie.
Wapi? Mbona asubuhi tumeondoka?
Nilienda kwa dukani mume wangu kufuata maandazi.
Fuata mandazi. Angalia mke wangu, zimu likujuala likuli likaisha. Mimi naenda bondeni kuangalia mboga mboga zangu za mchicha. Wewe fanya mambo yako, ukimaliza njoo nifuate kule. Uje kuchukua mboga mboga, uje kusababisha hapa. Kwa sababu mimi nitakuwa nikishaenda kule njaa ishaanza kuniuma. Nadhani umenielewa.
Sijui ameniona huyu.
Ah, mimi na mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Ah, namshukuru Mungu nimekuona leo. Sasa nilikuwa mwengo ulikuwa unapita tunaenda kwi kwi. Kwa hiyo nimekuja kufuata jibu langu.
Lakini mimi si nilikwambia naogopa.
Mimi unaogopa nini? Eh? Eti unaogopa nini? Kama sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja, eh? Nipe namba yako. Tutakuwa tunachekiana.
Sema lakini tufanye siri. Si unamjua mume wangu mkali. Mimi namuogopa yule.
Na mimi mwenyewe najua. Afu mimi mwenyewe mwanaume, niwekee namba. Lakini sio niweka ya gari hapo. Nikawa napiga namba unayopiga haipatikani. Sijui umekosea namba. Ah, ndio hii eh. Haya, okay. Hapa sijui nitasave hapa. Nitasave. Hi miss, sijui I miss, sijui nani. Kwa hiyo tutachekiana eh.
Ah, bwana Eliki.
Naam, naam.
Simama kaka. Vipi bwana?
Ah, freshi.
Za siku nyingi.
Salama.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uonekani?
Ah, naonekana majukumu, si unajua tena.
Ya.
Vipi shemu, wajambo?
Ah, kiufupi shemu bwana.
Mm.
Ah, bado
Bado?
kuwa naye. Labda wewe nikuulize wewe, je, wewe unaye?
Ah. Ah, mimi jambo.
Ajambo eh?
Safi kabisa.
Ah, fresh.
Vipi kazi?
Ah, kazi yangu ile ya ufundi inaendelea mdogo mdogo, namshukuru Mungu.
Mm. Ah, poa, poa bwana.
Eh.
Ila kuna jambo mimi nataka nikwambie mwanangu.
Jambo? Jambo gani?
Sina masiala na wewe na sina utani na wewe. Hilo serious. Kuna jambo bwana, achana na shemeji bwana. Haya maisha bwana. Wewe kaza kujikuta unafanya si, lakini watu wengine wanatambua. Bwana, mimi kama ndugu yako, mimi nakusihi kitu kimoja. Achana na shemeji.
Oya mjomba, mbona sikuelewi?
Achana na mke wa watu. Mke wa watu SUMU. Ndugu yangu. Kaza ukaendelea siku kibainika, babu utapata shida. Hii dunia. Achana na mke wa mtu, mke wa mtu SUMU. Au hujasikia neno hilo kila watu wanazungumza, mke wa mtu ni SUMU.
Hivi ngoja nikuulize swali moja.
Niulize.
Una ushahidi gani kwa mimi natembea na mke wa mtu?
Ah, ndio maana kwamba hivyo wewe mwenyewe unajiona siri, lakini kuna watu wanatambua. Usiulize mimi nimeonaje au nimesikia wapi.
Hebu jibu swali. Nimekuuliza swali.
Nimekwambia hivi, usiniulize mimi nimeona wapi au nimesikia kwa nani. Wewe kaa hivyo hivyo, mimi nakwambia kama unafanya kitu ndo hiko, achana nacho. Mke wa mtu babu mbaya.
Oya mjomba eh.
Na ule mzee wenyewe unamtambua.
Oya babu. Hebu kula 50 zako na mimi nikula nile 50 zangu. Sijui unanielewa?
Mimi sio ugomvi, mimi sio ugomvi, sio kinini. Mimi nimekuja kukusika kama ndugu yangu, bado nakuhitaji na bado nakupenda kama ndugu yangu.
Oya kula 50 zako bwana wewe.
Haya bwana.
Habari gani hizo naleta hizo?
Oh, mke wa mtu SUMU bwana. Haya.
Ah, poa vipi mwanangu?
Poa kama kaa.
Bado poa?
Kama kawaida mwanangu.
Mbona adimu babu?
Yaani mwanangu changamoto si unajua kimaisha mwanangu ndio hivyo mwanangu.
Yeah, au sio?
Ah, bora mwanangu nilivyokuona mwanangu. Ah, wewe.
Una mchongo wa kazi nini mwanangu?
Hamna mwanangu.
Yela.
Iko kitu kaza yani kikusikitisha mwanangu. Ila ndio hivyo, na unajua?
Ehe, mwanangu na kazi nini mwanangu?
Hamna.
Ah.
Kaza mwanangu kikusikitisha mwanangu.
Chakusikitisha.
Una kifua mwanangu nikwambie.
Sasa mwanangu unashangamikwa na mfua mwanangu. Umeona mfua?
Sio kifua hiko kila mtu anacho, hata mimi nacho.
Yeah. Ah, mwanangu mbona unaanza vitisho sasa?
Wewe sikia mwanangu.
Eh.
Moyo unadunda ndani, unajua kuna speaker.
Da.
Moyo unadunda, wewe unajua ndani kuna speaker.
Da. Oh mwanangu, mbona maneno yako mwanangu kama debelidai rafiki yangu? Make kila neno lako ni fumbo, kila neno lako fumbo. Mimi nashindwa kuelewa babu, unamaanisha nini sasa?
Hamna.
Yeah.
Yaani unamaanisha nini?
Eh.
Yaani ukiniambia mimi nina kifua, kila mtu ana kifua na kila mtu moyo unadunda. Si unajua?
Oh, sikia mwanangu.
Mm.
Unajua msema kweli, yani ule msema kweli, yani ukiongea ukweli ndo unakopo kila kitu unakiweka wazi.
Mm. Mm. Yaani mwanangu nini? Nikwambie hilo jambo kweli mwanangu.
Oh, mimi siogopi chochote babu.
Uko vizuri, sio tena nakwambia mwisho wa siku ikawa ile.
Wewe unaona mimi nganganga, yani mimi siogopi chochote mwanangu. Yani siku ya siku hii ile wala hii yani.
Oya mwanangu.
Yeah.
Yule fundi si unamjua yule fundi umeme yule?
Yeah, kaja juzi tu pale kutengeneza mboi.
Oya we. Oya we. Nimemkuta na shemeji mwanangu, huwezi amini mwanangu.
Ah, masiala hayo mwanangu, masiala hayo mwanangu.
Hii mimi nimemsisa. Yawa. Nimemkuta na shemeji mwanangu, ndio maana nikakuuliza na kifua. Sio unakuja tena una furaha, ndio maana nikwambia kaza kikuni kikusikitisha. Si unajua?
Oya, kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia kwamba ile yani yule dogo janja si unajua kama kudeti na mke wangu au sio?
Oya, anatembea na shemeji mwanangu.
Oya dogo, na uhakika na kitu unachoniambia?
Oya mimi nishae kumkuta live na machango haya mawili.
Oya, sikia mwanangu, ishia mada hapo hapo mwanangu.
Oya.
Oya, mapenzi yanauma mboi. Yule mboi kitasha mkuta. Yaani kitu ambacho nataka nimfanyie mimi yani. Yeye mwenyewe atakubali babu.
Oya, ujue mimi nilimwambia mwanangu
Oya babu, mtoto mimi nimemtoa mbali yule mwanangu, msinione yani msimuone tu kwamba upo pale nini kisambodo kinaita, si unajua mtoto mimi nimemtoa mbali yule mwanangu.
ana feli yule.
Gharama zangu kibao mimi nimekufa mali. Na mpaka leo hii yule mimi naendelea kumlisha, si unajua anapendeza.
Afu ni madogo janja, si unajua wewe sikia. Kama unajisemea wewe fumbo, si unajua au wewe ndo mbeo kuja kuniambia, yule dogo atanijua mimi nani.
Hiyo mwanangu kweli babu. Oya. Na mkubwa. Ila nini? Zingatia kifua ujue mwanangu.
Oh boy, mimi kifua ninacho.
Oya.
Ila yule dogo atanijua mimi nani.
Usimwambie kama nimekwambia mimi ujue. Mazali nishabambia shauri yao.
Poa Amina. Mimi nipo. Kwa hiyo nimeshakuwa jasiri. Yaani naingia mpaka kwenye ngome. Ni mwanaume, ni dume.